Tanzania wameshauriwa kujenga utamaduni wa kupima afya zao za kila baada ya miezi 6 na kujenga tabia ya kufanya mazoezi ili kujikinga na maradhi yasiyoambukiza yakiwemo maradhi ya kisukari, uzito mkubwa na presha ambayo yameshawaathiri watu wengi hapa nchini. Akizungumza na Star TV ofisini kwake katika hospitali ya Arama visiwani Zanzibar, mkurugenzi msaidizi wa hospitali hiyo Dr. Jamal Khalfan Rashid amesema kuwa maradhi hayo yanaendelea kwa kasi kuathiri wananchi na kiasi kikubwa, hali ambayo inazidi kutishia mustakabali wa afya za wananchi hapa nchini. Taarifa zaidi na Abdalla Pandu.
Daktari kama daktari unatakiwa, maadamu umepewa degree ya udaktari basi.
Dr. Jamali wakati akitoa taarifa ya wazee wawili waliokuwa wakipatiwa msaada wa matibabu katika hospitali hiyo baada ya kupata taarifa kupitia vyombo vya habari juu ya changamoto zao mwezi mmoja uliopita, anasema hadi sasa wanaendelea vizuri, huku akiendelea kutoa wito kwa wazee wengine wenye matatizo mbalimbali ya kiafya kujitokeza na watahudumia bila ya malipo yoyote.
Rahma Hospital ipo kwa ajili ya wananchi wote kwa ujumla, mwenye uwezo na asiye na uwezo. Kwa hiyo wasiokuwa na uwezo wasikae majumbani, waje hospitali, tutawapa huduma zote zinazohitajika na wasio na wasiwasi kuhusu mambo ya malipo. Mwana sisi siku zote tumekuwa tunatoa huduma bila malipo kwa watu wasiokuwa na uwezo kwa hali na mali.
Aidha, anasema si vyema kubaki nyumbani ilhali wanasumbuliwa na matatizo mbalimbali ya kiafya. Anasema mazoezi na utumiaji wa vyakula bora ni sehemu ya kutunza afya ya mtu.
Maradhi mengi ya kisukari na presha yanatokana kutokana na kutofanya mazoezi pamoja na ulaji usiozingatia afya.
Wazee wanaopatiwa huduma katika hospitali hiyo sambamba na mmoja wa mtoto wa wazee hao wanaelezea hali zao kwa sasa na huduma walizopatiwa, huku wakitoa shukurani kwa uongozi wa hospitali ya Rahma sambamba na kuwataka wadau wengine wenye uwezo kujitolea.
Uwezo wa kumsaidia mtu ambaye mwenye hali kama ile ni kwa naomba waweze kujitokeza waweze na kuwasaidia zaidi, maana kidogo hali inakuwa ni ngumu kimaisha.
Hali yangu niliyo ndo hivi, sina mbele sina nyuma. Kwa hivyo kama wanaozidi kuweza kunipa msaada wanisaidie, kwa sababu mchumi wangu ni mke na yeye ndo mume, yeye ndo baba, yeye ndo mama, anamsaidia.
Hali yangu sijambo, lakini wakati mwingine yani mwili unakuwa unapata joto, naona sasa wakati mwingine tena joto linatoka, alafu kulingana na macho hayana nuru ya kuona hivi.
Pamoja na mambo mengine, Dr. Jamali anawataka wanajumuiya ya wazee nchini kujitahidi kuwatambua wazee wenye matatizo mbalimbali ili kuwapatia huduma. Abdalla Pandu, Star TV, Zanzibar.